Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu iliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Miamba kutoka Afrika ya Kusini, Kaizer Chiefs tayari wametua ndani ya Bongo, yani ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Simba. Na tunakumbuka kwamba mchezo wa kwanza Kaizer Chiefs waliibuka na ushindi wa mabao 4-0. Hivyo Simba inahitaji ushindi wa mabao 5-0 ili wasonge mbele kwenye mashindano haya kufika hatua ya nusu fainali. Licha ya ujio wa Kaizer Chiefs, lakini pia cha kushangaza kama kawaida, mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans waliweza kufika moja kwa moja kwenye uwanja wa ndege kwa ajili ya kuwapokea Kaizer Chiefs. Lakini pia jambo lingine ambalo huenda Kaizer Chiefs wakawa wamefaidika, yani basi ambalo TFF walilipeleka uwanja wa ndege kwa ajili ya kuwabeba Kaizer Chiefs, gari lile Kaizer Chiefs hawakuweza kulipanda na Kaizer Chiefs wakapanda basi lingine ambalo inasemekana kwamba ni gari ambalo pia lilipelekwa na wanayanga. Baada ya kufuatilia kiundani zaidi, ni moja ya tukio ambalo huenda pia Kaizer Chiefs wakawa pia wanapewa taarifa jinsi ambavyo wanakuja Tanzania. Lakini pia wakati huo huo kuhusiana na masuala ya vipimo vya corona kwa upande wa Kaizer Chiefs, huko ambako walitoka Afrika ya Kusini, walipima mara mbili na wachezaji wote walikutwa hawana virusi hivyo vya corona. Lakini wakati Kaizer Chiefs wanakuja ndani ya Tanzania, wakawakumbusha wana Simba na kuambia kwamba tayari tumeweza kuwapima wachezaji wetu mara mbili, tusije kufika Tanzania tukakuta mambo ambayo hayaeleweki. Lakini hii yote ni jinsi ambavyo Kaizer Chiefs wamefika Dar es Salaam, lakini jinsi ambavyo mashabiki wa Yanga wamewapokea kwa furaha, kwa vifijo, kukodiwa basi lao tofauti na lile ambalo wamepokelewa walikodiwa na TFF. Ni moja ya jambo ambalo wengi limewashangaza mashabiki wa Simba, baadhi hawajapenda na mambo ambayo wanafanya mashabiki wa Yanga, japo ya mchezo huo kuonekana kwamba kuna figisu figisu ambazo klabu ya Simba kwamba huenda wakazifanya, lakini mpaka sasa hivi Simba wapo kimya, hakuna jambo lolote ambalo wamelifanya Kaizer Chiefs, ila pia ndio ambao wana wasiwasi ndani ya Tanzania kwamba wana figisu. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba ndani ya Kaizer Chiefs wamekuja na mabeki 11, viungo watano, washambuliaji wanne pamoja na makipa watatu. Yani Bruce Buvuma, Daniel Pay pamoja na Kune ni magolikipa ambao wapo, lakini wapo mabeki 11, lakini pia wako viungo watano, lakini pia na washambuliaji wengine wanne. Kumbuka kwamba Samir Nurkovic, Leonardo Castro ambaye pia alikuwa ni wafungaji kwenye mchezo uliopita nao wamo. Lakini pia Kaizer Chiefs wamefaidika na mapokezi waliyopata kutoka kwa mashabiki wa Yanga, wameonekana kuyafurahia zaidi. Hata basi pia wamekodiwa lingine tofauti na lile ambalo Kaizer Chiefs. Haya yote yanafanywa na mashabiki wa Yanga bwana. Wanasema kwamba mtani adui yako muombe njaa, na hiki ndicho ambacho wanakifanya wana Yanga bwana. Lakini pia toa maoni yako kwa hiki ambacho Yanga wanaendelea kukifanya kwa upande wa Kaizer Chiefs. Wakisema wengine kwamba mabao yale manne hawakuyaona kule Afrika ya Kusini yarudiwe. Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Lakini pia kumbuka Kaizer Chiefs mapokezi yao yametoka ndani ya mashabiki wa Yanga wengi wao. Mimi naitwa Chicharito JR.
Hapa ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote, lakini pia tufollow huko Instagram tunatumia Swahili Media.